Alipopita akaacha nyumbani ukachukua. Unakaa naye moja moja. Usinichezee sawa? Wewe sikia?
Na huyo anamjua huyo.
Ana kombati zako. Umesikia?
Washike kasema ndo kaja naye bodaboda.
Amevaa kombati zako full huko Kariakoo.
Anti, mimi ni bodaboda, wao wameanza kuingia dukani, mimi baada ya kuona muda umefika nikaingia humo ndani.
Na anajitambulisha yeye ni askari.
Wewe ndio ulikuja naye, wewe sio unajua kama kwake.
Dada pia anamjua.
Sema kakake ni mwanajeshi, dada pia.
Halo.
Dada pia alikuwepo.
Hana kitambulisho, kitambulisho chake kwa wapi?
Eti anti, mimi nimeingia na wao nani kwanza kuingia?
Hana kitambulisho, nguo ni zako.
Ni
Ebana, katika hali ya kushangaza kidogo, mmoja kati ya kijana ameweza kujichanganya huko Kariakoo. Amekutwa amevaa nguo za jeshi na ameweza kuzitoa katika nyumba ya mtu. Sasa anasema kwamba ni nguo za kaka yake. Watu wamemshambulia na kumpiga vibao viwili vitatu, na baada ya hapo wamemweka pingu. Ikiwa na maana kwamba kuna baadhi ya vijana wengi sana ambao kwa hivi sasa unaweza kukutana nao barabarani na ukadhani kwamba ni wanajeshi, kumbe ndivyo sivyo, na wanaweza kufanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe binafsi ulikuwepo au hujatarajia. Sasa huyu ni mmoja wapo ambaye ameweza kukamatwa, na mwezi uliopita pia tuliona tena mwingine ambaye ameweza kukamatwa. Inaonyesha kama kuna vitu ambavyo vinaendelea katika nguo hizi. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukapishana nao barabarani wakawa wamevaa nguo hizi lakini sio wanajeshi. Sasa tukio hili lipo Kariakoo na inaonyesha kabisa kwamba tukio limepostiwa muda sio mrefu sana, watu wakiwepo na hasira na hili jambo. Inaonekana kwamba mtu amemleta na bodaboda katika eneo hilo akaingia ndani akiwa amevaa nguo hizo, na hapo nguo zimemwenea vizuri kabisa na gwanda ndo usiseme. Kwa hiyo anasema kwamba nguo ni za kaka yake. Kaka yake anapigiwa simu, anavyoongea hapo hivi kidogo unaweza kumsikia kwamba anajaribu kuuliza kwamba huyo mtu ni namna gani, ana kitambulisho, mkague kitambulisho chake ili tuweze kugundua kwamba ni nani. Kwa hiyo kuna namna kama vile kuna watu wanacheza na hizi nguo sasa hivi. Kwa hiyo ni vyema zaidi mtu usicheze na hizi nguo, endapo ukikamatwa ndo kama hivi kipigo chake kinaanza watu wanaanza kushambulia bila hata wewe mwenyewe kuwa umejipanga katika kupigwa katika siku hiyo. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.